Guest ana shingo. Guest ana shingo.
Nawaambianga kitu moja, Oga akili imejaa obesity. Kitu mimi nampendea ni moja, Oga ni mzazi. Unajua kuna wanaume wengi hapa nje town wamepatiana ball na wamekataa kustand up kama wazazi, na kuna wanaume wengi wanaambia udem kama ufanye hivi na hivi. Yani kuna wanaume wengine tu ni mapeti when it comes kwa kudeal na mtoto wako, na wewe ndio umepatia udem ball. Unajua kuna venye unafaa stand up, own up, kuwa responsible. But mi niliwaambia oneni hizi show za Oga, unaona, mumsupport because content yake tunaweza sema pali content yake pesa yake inaenda. Unajua tunaweza sema pali pesa ya Oga inaenda. Watu wengine wa hapa town, mnaona mtu kama Cairo pesa yake ilienda yote kwa usherati. Kuna wanaume huwezi sema pali pesa yao inaenda, na ni wazazi wengine hata wanakataa. So hiyo ndo point yangu, nilisema tu support Oga. Sawa, msupportini hii content anafanya, msupportini, lakini asioji watu serious. Sawa, asioji watu serious. Kama hiyo interview nimeiangalia hivi nikafurahi. Ni upuzi. Hiyo interview ni upuzi. Yaani wewe niambie umekaa hapo unaambiwa ati ni kama ulienda kuroastiwa. Sasa Oga obesity anafaa kutuambia mtu akienda hapo kwa show yake unaenda kuroastiwa ama unaenda interview. Unajua hizo ndo vitu Oga anafaa kuweka clear. Anafaa kuambia bro, come kwa show nakuja kukuroast. Oga kuwa clear, sema kitu mtu anakuja kufanya. Umeenda tu hapo polepole. Unajua mimi nashangaa tu mtu alikuwa anaambiwa hivi, labda hata ni mtu yeye vile ako na mwili, na unajua kuna watu wengine huwezi ona shingo yao. Hiyo kitu inafanyaga na kuwa na low self esteem. Mnajua hivyo vizuri sana. Mtu akienda kwa hiyo show anakuwa na low self esteem. Labda kuna watu wako na tu vitu fani fani kwa mwili yao. Ile mtu ukimwangalia vizuri utajua hii kitu inafanyaga huyu msee asikii poa about mwili yake. Sasa niambie umeenda huko ati story yako, lakini umefika huko umeambiwa huna shingo. Alafu hii katuni kaitwa vizuri, yani hadi Oga anadunga mapua anamshauti. Alafu unajua Oga mimi huambia ucheka kaa robot. But point yangu bado nasema Oga aoji watu wa TikTok. Unajua watu serious, asioji. Interview yote ni serious, hii ni serious interview. Wakenya wanataka kusikia take ya huyu mtu anasemaje kwa hii situation. Oga hapa hapo akae mbali. Hii Wakenya wanataka kusikia serious thing, watu wana trend because hata ukiangalia Oga uoji watu wa saba in one day bro, si unachoka? Hata unachoka, hakuna hata excitement kwa show, show iko dry. Badala Oga angekuwa anafanya hata tu content mbili tunaridhika, lakini sasa unaona hiyo hawezi. Ndio maana content yake yani unashangaa hii ni nini ufala tu. Umeenda mchongwano ama umeenda nini? Mtu hata anajiuliza sawa, nimekuja hapa nimekuja nini? Alafu nikaona hii yake ya leo. Mafala, hebu sikia.
Hadi hiyo moto ananipigia simu ananiambia ati mimi ni mkubwa na napenda kulia.
Hey, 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 listen, listen. Hello,
Eh,
Msikize.
hello.
yes.
One, first of all, can you stop crying then we can talk?
Nyamaza.
Okay.
First of all, are you somewhere where we can talk? How are you? Yani hizi ndo vitu Oga anafaa kufanya because sasa mnaona hizi ni utoto tu ingine. Yani hizi si vitu, hizi ndo interview za Oga. Hii ndo kitu nilikuwa najaribu kusema, hizi ndo interview Oga anafaa kufanya. Unajua because hizi ni upuzi. Unajua vitu za kifedule za kishebedu hizi. Sasa mimi nataka kukuambia Oga, shika hapa. Hizi ufala ufala hizi, msichana mkubwa ati analia ati yeye huyu chali. Yaani unajua mimi nashangaanga, yani nakaanga hivi tu najiuliza, kuna wanaume type gani? Unajikanga hivi tu unakaa na udem, hata kama yani mnajua udem amechukua kamera akaiweka, wakaanga babe, light iko poa haya, akapiga akaanza kulia because hizi ni conditions zingine. Unajua mimi nawaambiaga kuna conditions zile zinakuanga tu na walami. Unajua kuna vitu zingine mimi nawaambia zile ni za ulami tu, hizo wachaneni nazo.
Ni kama ile ya relationship. Mkishaanza kukosana kwa relationship yako we na mtu wako, ati mnaenda kutafuta third party I intervene, oh mnaenda kwa counselor, hiyo sahau, hiyo imeisha. Oh umepigia mother in law akuja ongea sijui na nani kwa relationship yako, hiyo imeisha. Unajua kama muwezi handle kitu we na mtu wako, hiyo imeisha, hiyo relationship imeisha. Kitu ile mimi naweza amini ile ni counseling, ile unaweza tafuta counseling yako wewe, because wewe lazima udeal na wewe. So wewe kwenda kuongelesha mtu, counseling ni kama ile mtu, hata mimi niko na kitu inanisumbua, lakini kuna mtu mimi hupigia na muongelesha, ananisaidia, yani ananipatia motisha, hiyo mimi nakubali. Lakini kuna ugonjwa zingine tuachieni wazungu. Tuseme tu ukweli, kuna vitu zingine tafadhali tuachieni wazungu. Sawa, kuna shida zingine ati hapa Afrika hapana. Ati wewe uko na crying syndrome. Hii ni ufala gani tukisema ukweli? Ati msichana anaambiwa kitu analia, hii sijui. Mimi nashangaa. Alafu ujue huyu mwanaume anakaa hapo hivyo ati oh babe, bas pole pole pole. Tukueni serious. Tukueni tu serious kidogo na maisha na focus. Ndio mimi nataka kuambia vijana, kuna vitu mnafaa kujiingiza na vitu hamfai kujiingiza. But point yangu ni nilisema interview, nafurahi vile Wakenya wananisikia. Interview za kifedule zote za ushamba nini tunapelekea Oga Obesity. Watu wa TikTok, Oga anaweza hata uji nini nyo, nini dingoingo, yani vitu zozote tu za ushebedu. Because mmeona na hiyo video ikianza, hiyo ni interview umeenda serious. Host, nyinyi unajua wewe ukienda interview, wewe ndo guest, wewe ndo boss. Wewe hata ndo unafaa uchongoe huyu mtu anakuuliza maswali, lakini unafikaga pale mambo inageuka segene mnegne. Wewe ndo Oga anakuchongoa. So to stick na hiyo. Nafurahi vile Wakenya wananisikia na nafurahi vile Oga Obesity ananisikia. Oga Obesity, fanya interview watu wa TikTok. Sawa, hapo mimi nafurahi na mimi nakusupport. Mtu yote wa TikTok akifika mfanye interview, muulize. Yaani watu tu wakishenanigans shenanigans. Sasa unashangaa ati hii ilikuwanga interview ati yaani watu hata wanapatiwa platform kwa nini? Una get? Tukiwa tu serious sasa, mbona watu kama hao wanapatiwa platform? Kuna watu wengi sana hii town wanafaa kupatiwa platform kama hiyo, hata kama hiyo ya lakini sasa nikisema hivyo ni kama nitakuwa naambia Oga reason which ni impossible. So wacha tu niache hiyo. Unajua ile kitu Oga anashindanga nao Dr. King'ori, Oga ako na confidence. Oga anajitambua. Najua Dr. King'ori anakuanga ni kama ni muogaoga, yani hajitambui hivyo. Lakini angekuwa anajitambua hivyo, yani unaona vile hizi show ya Oga ina lead. Show ya Dr. King'ori ndo ingekuwa ina lead. Ni vile huyu jamaa sawa kufanya interview hiyo nampatia flowers. Dr. King'ori ni mnoma, anajua kuweka guest I feel comfortable, anajua kuongea na guest vizuri, lakini ikifika sasa pale kwa maisha, kwa vitu zingine sasa after interview ndo upate hizi madeal. Dr. King'ori yeye anakuanga ni muoga. Nishai meet na huyo mjamani, si go getter. Najua ni mtu ana feel intimidated. Na najua because lakini ukiuliza Dr. King'ori mbona ana feel intimidated na Oga, atakwambia ni juu Oga ana shout. Unajua? But hapo tu sawa, Dr. King'ori anafaa kuangalia hiyo, ndio kitu anafaa tu kuchukua from Oga, hiyo confidence ya kustand up, ya kufuata hizo. Yani Dr. King'ori si mtu wa kupush, yani mtu tu laid back. Sasa hiyo ndo shida, lakini na mnajua kitu moja mnafaa kujua, hii ni game. Najua as much as huyu ako na anafanya interview, huyu anafanya interview, at the end of the day hii ni game. Najua na lazima watu wa compete. Wewe umefanya nini hii, wewe umefanya nini hii, ni game hiyo, haiwezi change. Na Dr. King'ori the sooner ata realize anafaa ku stand up, a push zaidi, show yake ikuwe number one, the sooner mambo yake itakuwa ya kipdg. Anafaa kurealize show yake inafaa kuwa number one Kenya, lakini sasa mwoga ikifika hivi kwa maisha jamaa, hata eye contact hivi noma, nanipata. So Dr. King'ori anafaa kustand achukue hii position. Oga tumweke tu kwa ile position ya kifedule, ukita watu wa TikTok pale, una get.
Anafaa kustand sahii mapema achukue hii kitu from Oga. Cause hakuna kitu hapa, interview gani hapa yani unaweza toka. Unajua pia mi nikionaga ma interview zingine za mastaa ama mtu ameongea kitu kwa interview, kuna kitu mu toka kaa nimelearn. Najua hata nikiangalia podcast zingine kuna huu msee akiongea like kuna kitu natokanga kaa nimelearn. Hata kama wataongea kitu serious but kuna mtu tu hapo kwa hiyo interview atasema kitu tu moja itanitouch. Lakini ukimaliza kuona hizi interview za TikTok za Oga unachoka, unasikia yani ushaona ile kitu inakudrain. Inakudrain yani ukimaliza kuona unachoka. Yani ulikuwa umechoka lakini unachoka. Na ndio maana nasema wacheni msupport, supportini Oga because yani father figure na Oga tunaona analea. So hizi my interview za TikTok mimi na kucongratulate na Oga, mimi nimekupatia ruhusa kama sauti ya ground, endelea kufanya shenanigans. Hizo mashenanigans unafanya, endelea kufanya unajua because unajua zitachosha watu haraka pia. Unajua zitachosha watu. So before zichoshe, endelea, mimi nimekupatia ruhusa. Na mimi naomba zisichoshe watu, ndio uende tu uendelee because hao watu wanafanya. Lakini pia sasa point yangu ni Oga grow. Oga grow because hizi shenanigans hatutaki kuona. Siwezi, nimepata point sasa. Oga grow. Hizi shenanigans za watu wa kifedule wa kupatiwa time, hata kama ni TikTok Oga. Wacha niende hiyo direction. Hata kama ni TikTok na interview za kifala, si utafute tu watu wako na akili kidogo. Mbona tu utafute watu wa kishebedu? Oga, hata kama ni TikTok hizi unafanya na unachukua watu wa kifedule, si utafute tu watu because unajua TikTok, by the way, TikTok iko na watu wengi sana wako na akili. Kuna watu wengi sana wanafanya content zina make sense. Tukifungua hiyo TikTok na tuko honest, kuna watu wengi sana ukikaa hivi TikTok uangalie content yao, tuseme huyu msee kuna kitu hapa na kuna message huyu msee anajaribu kupass. Sasa wewe unachukuanga tu kila mtu, yani Oga, hii ya Oga itaisha vibaya. Hiyo ni kitu naweza sema. Ya Oga itaisha vibaya. Because hata kama ni ujinga, unajua ndio maana unasikiaga hakuna mtu si mjinga hii dunia, lakini kuna level ya ujinga. Hii ya Oga ni level ya ujinga ile imeenda shule ika graduate. Because nashangaa hii hapana, hii ya Oga hapana. Because kuna watu wengine tukiwa honest hapa town hawafai kupatiwa platform. Hii ni upuzi. Yaani mimi nashangaa sasa huyu msichana ati akiambiwa hata apike alie. Akiambiwa swagwe alie. Nasikia huyu chali anaswaganga udem. Udem anaanza kulia. Chali anafikiria amefika ile point. Ah, kumbe wapi? Ni condition ya dem. Mtu wako amekukula, amekukula, amekukula. Unaanza kulia. Mtu wako anasikia yes, leo sasa nimepiga ile point. Leo nimepiga ile point. Mimi nafikiri mtu analia ti utamu ama Mercedes imehit ile place kumbe. Unamaliza hadi ushamwaga ushatoka. Mdema go, babe, why you crying? Ni condition, ni ufala. Ati kanzi kali silingani. Huyu msichana yani ni vitu tu, lakini mimi yani si, acha nisiingilie story. Point yangu ni Oga, hata kama umeamua kufanya vitu za kifedule, jaribu zingine zikuwe tu za kifedule kidogo, zile ziko na akili. Zote hazinaga akili, lakini jaribu tu saa ingine bro, tafadhali usitulete tu upuzi juu uko na sasa platform. Because zingine ni upuzi. Hata hao watu wanakuja kwa interview, ni nini wanakuja kusema ya maana ile inaweza saidia youth? Yani mi ndo naomba sawa, hizi upuzi wacha ziendelee, lakini chagua upuzi. Hiyo ndo kitu nakwambia, chagua upuzi. Ni kama ile kitu usema choose your battles. Najua choose your battles. Kuna zingine si za kupigana. Ukiona mtu hii not hii hapana, hii si ya leo. Choose your battles. So Oga, najua wewe ni mtu wa kifedule, najua wewe ni mtu wa kishebedu, lakini jaribu uchague vitu zingine, hata kama ukituletea mbele ya kamera hii kitu tunaona ni kishebedu, lakini afadhali ni ya kishebedu inajaribu ku make sense. Hakuna kitu mbaya kama kitu ya kishebedu hata i make sense, unajaribu kuiona yani ni ufala. Ni ufala bro. Munga kumbuka, Oga utembea na bodyguard. Nani anataka Ndo kuna mtu mwingine alisema Oga sijui ameenda wapi na bodyguard. Na hata kupiga Oga. Unajua kuna mabloody fua zingine mimi huona tu hapa town nashanga. Unajua kuna mtu akitembea na bodyguard ina make sense. Unajua kuna mtu akitembea na bodyguard ina make sense. Mtu kama Nyashinski. Yani kuna watu wakitembea tu na bodyguard. Mimi nashangaa ati ni wapi hapo watu wanaweza rukia Oga, ati Oga tuko na bodyguard. Yaani kuna ile kitu nasema, lakini ile ujinga iko hii Kenya ni mingi sana. Bodyguard for what? Nani anataka kupiga Oga kwa hii dunia? Mimi nauliza tu because huyo mtu pia lazima hana kichwa mzuri. Ukiona mtu ameamka pia anataka kufight na Oga, ye pia ana shida ya oblongata. Ati sasa huyu ati oh, ndo ule Oga, I'm going to attack Oga. Nasema wewe pia wewe unataka kwenda kuattack Oga, my friend. You need to get checked. Hauko sawa, unajua hauko sawa, una need kuangaliwa na daktari. But huyo ni Oga obesity for you.